Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, karibu tujifunze pamoja namna ya kufuma vikapu bora kabisa ambavyo vitakuwa tofauti na vikapu ambavyo vinapatikana sokoni mahali unapoishi na ukajipatie kipato. Fuatana nami sasa. Mahitaji ni mkasi, masking tape, kamba za vikapu ambazo seti ya kwanza itakuwa ni seti yenye kamba 11 yenye urefu wa sentimita 80. Kamba 11 urefu wa sentimita 80. Seti ya pili itakuwa na kamba 9 zenye urefu wa sentimita 88 kila moja. Na sasa karibu sasa tuanze pamoja. Utashika kamba zako namna hii. Seti ya kwanza yenye kamba 11 nilizosema zina urefu wa sentimita 80. Kisha utafuata seti ya pili ambayo ni kamba 9 jumla. Sasa tunaanza na kamba mbili. Utazishika namna hii, mkono wako wa kulia utaiweka juu, nyingine itapita chini. Iliyopita chini itapita juu na iliyokuwa imepita juu itapita chini, kama unavyoona hivyo mpenzi mtazamaji. Hivyo zinapishana juu chini juu chini juu chini mpaka kamba zote 11 zikamilike katika ufumaji wake. Ni kama unavyotazama katika video hii. Jifunze tu namna ya kufuma vikapu, utaweza, na ikiwa utaenda sambamba na mimi itakuwa ni njia mojawapo ya kujitengenezea fedha kupitia kazi hii ya mikono ambayo ni bora sana, kwa sababu utajiajiri wewe mwenyewe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tutakwenda kuchukua kamba moja. Tulikuwa na kamba mbili kwa mkupuo, sasa tunakwenda kamba moja. Tutaangalia kama nilivyosema ni juu chini. Tutaangalia hapo iliyo chini itanyanyuliwa juu ili kamba ipite chini yenyewe iwe juu. Kwa hiyo utaruka moja, utanyanyua moja, utaruka moja tena, utanyanyua moja inayofuata. Kwa wepesi kabisa bila kuzishika kamba zako kwa nguvu, maana ni hatua yetu ya kwanza. Kama unavyoona hapo kamba ya tatu hiyo. Na sasa unaweza kuzisogeza namna hii na kuzibana hivi ili zikaribiane na kuanza kuleta sura ya kikapu ambacho tunakihitaji. Hivyo kamba ya nne utatumia mkono wako kushoto kushika ile kamba iliyoko chini na kunyanyua juu ili kamba hii sasa ya mkono wa kulia iweze kupita namna hiyo. Rahisi sana, kwa wepesi kabisa. Mwanzoni utaona kamba zako zinasambaa kidogo, lakini isikukatishe tamaa, mpenzi mtazamaji unayejifunza nami pamoja. Baadaye mambo yatakuwa tu sawa na hali itakuwa vizuri kabisa na kikapu chetu kitapendeza tu. Kwa hiyo tutakwenda namna hiyo mpaka kamba zote 11 ziweze kutimia. Hivyo fuatana nami ili tuweze kujifunza pamoja. Namna hiyo unanyanyua, kisha unapitisha kamba kwa chini ili iweze kwenda na mfumo wetu wa juu chini juu chini juu chini.
Naam, tunaendelea kwa uwepesi kabisa. Kadri tunavyosonga hatua moja mbele ama hatua nyingine mbele, ndivyo kazi yetu inavyozidi kuwa nyepesi na yenye kutia moyo na matumaini. Na unaweza kuona tunazihesabu kamba zetu hapo, ziko 9 na hapa zinatakiwa ziwe kamba 11. Tunajihakikishia. Basi baada ya kujihakikishia hivyo, tunakwenda kuangalia katikati, kwa sababu ziko 9, maana yake tuhesabu huku 4, 11, 9 huku 4 na huku 4. Kamba ya katikati itakuwa kamba ya 5. Hiyo hapo kama unavyoweza kuona, hiyo ndio kamba ya katikati. Na hivyo sasa tunakwenda kulinganisha upande huu na upande huu huku, ili kamba zetu ziweze kulingana. Maana usipozilinganisha, mpenzi mtazamaji, unaweza kufuma kufikia mahali fulani kamba ikawa fupi, wakati nyingine bado ni ndefu, na hivyo zinapaswa kulingana pande zote. Ukikunja hivyo kamba yetu pale katikati, tutahakikisha kwamba panakwenda kuwa katikati kabisa ya kamba yetu ile ya katikati hiyo hapo. Kwa hiyo ule mkunjo lazima utakuwa hapo katikati ili kuweza kuweka usawa wa kamba zetu ili paweze kulingana huku na huku. Hivyo hicho kitakuwa ni kipimo. Sasa tutakwenda kuvuta kamba inayofuata. Tunaivuta namna hiyo ili ncha zetu zilingane upande wa kwanza na upande wa pili. Namna hiyo, tazama hapo ncha zimelingana, lakini vile vile na upande wa pili ncha zetu zimelingana. Kwa hiyo itatuhakikishia kwamba kamba zetu upande huu zimelingana na kule zimelingana. Na ukipima na hapo tunaweka tunakunja hivyo ili kuweza kujua tumeishia wapi kwenda kushoto. Kwa hiyo hivi tunalinganisha kwenda kulia, kisha tutarudi kwenda kushoto. Tunaporudi kwenda kushoto, tutashika hiyo kamba tuliyoikunja hapo. Na sasa tunaendelea kuzivuta namna hiyo. Hiyo tunaivuta pia ili iweze kulingana. Zikilingana upande mmoja, na hivyo tutalinganisha sasa pande zote pia huku na huku, tutatumia mfumo ule ule. Na sasa tunakwenda kuweka masking tape yetu. Baada ya kuwa tumezilinganisha kamba, tunakwenda kuweka masking tape ili kushikiza kamba zetu zisisambae tunapoendelea na hatua inayofuata. Karibu fuatane nami. Tazama, tunaweka masking tape hapo ili kamba zetu zisisambae. Fuatana nami ili tuweze kujifunza pamoja, na ikiwa utafuatilia video hizi utaweza kujua kwa wepesi zaidi, maana zinakuja video zingine ambazo zitakuletea kikapu tofauti kabisa na hiki utakachokiona hapa. Na nakusihi tu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, usiache kusubscribe chaneli hii, lakini vile vile na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo pembeni, ili utakapoweka kazi nyingine uweze kupewa taarifa na kuendelea kuingia darasani pamoja na mimi. Ni mapana haya ni marefu ya kikapu chetu, na hiki sasa ni kitako unachokiona kilichozungushiwa masking tape. Naam, tunakwenda kwenye seti ya tatu. Kamba nyeupe ziko 6, nyeusi ziko 8 zenye urefu wa sentimita 90, na hizo nyeupe ziko 6 zenye urefu wa sentimita 90 pia. Na sasa tunakwenda kuzichanganya nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, na tunakwenda kuanza sasa na nyeupe. Kama kawaida, ya chini inakuja juu, ya juu inakwenda chini, hiyo iko chini, kwa hiyo itakuja juu, na hiyo iko juu, hivyo itakwenda chini, hiyo iko chini itakuja juu. Kwa hiyo utanyanyua moja, utaacha moja, utaacha moja, utanyanyua moja. Hapo tunaanzia katikati mwa marefu ya kikapu chetu kwenda kulia, na hivyo tunaweka nyeusi, itafuata nyeupe, nyeusi, nyeupe mpaka zitakapokwisha. Kwa kuwa nyeusi ziko 8 na nyeupe ziko 9, mwishoni utaona nyeusi zitafuatana ili kuweka tu utaratibu wa kikapu hiki ambacho mimi nimejiwekea kwamba kiwe hivyo, na utaweza kuona ua lake linakuwa zuri kabisa hapo baadaye. Endelea kufuatana pamoja nami ili tuweze kujifunza pamoja. Na hapo hapo inayofuata ni nyeusi, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe. Ndio mtindo wa kikapu chetu hiki. Naam, hapo sasa tumefikia mwisho. Kama nilivyokuambia, utaona hapo mwishoni zimefuatana kamba nyeusi tatu mfululizo, kwa sababu zenyewe zilikuwa 8 na hizi nyeupe zilikuwa 6. Na hivyo tumebana hapo, kisha tutashikiza hapo ili kuonyesha pia huo ndio mwisho wa kikapu chetu kwa kwenda juu, lakini vile vile tunazibana ili kusudi zisiachie na kuacha nafasi, na hivyo kufanya kikapu chetu kuonekana kina nafasi. Naam, sasa na huku pia upande wa kushoto tunakwenda kukunja hizo ncha tulipoanzia, ili tunapoendelea upande wa kulia kikapu chetu kisifumuke upande wa kushoto na kutupatia kazi ya kufanya ambayo tumekwisha kuifanya awali. Naam, tutazikunja hivyo zote ili kuweza kushikiza pia, lakini kutupa unafuu pia tutakapofika hapo kwenye kuunganisha tulipoanzia, iwe rahisi pia kwa ajili ya kurahisisha kazi yetu. Naweza kutazama, tunazikunja namna hiyo, tunazikunja namna hiyo. Kisha baada ya hapo utashika mkono wako wa kushoto, utashika hapo kisha na kunyanyua hivyo kikapu chetu, ili tuanze sasa kufuma kwa kupandisha kikapu chetu. Sasa hicho ni kitako, na hapo ndo mwanzo wa kitako. Kwa hiyo hizo ndo zinapaswa kupanda kuja upande huu, hizo zote upande huo zitapanda kuja huu, ili kuweza kuweka hiyo pembe ya kikapu chetu. Na iliyo juu itaenda chini, chini, juu, chini, juu, chini, juu, chini, juu, chini, juu, chini, juu, chini. Unaweza kuona mpenzi mtazamaji, ni njia rahisi kabisa tunayoitumia hapa. Utashika tu kamba yako bila kuishika kwa nguvu, kwa maana ya kuibana sana. Unatembea nayo kwenye mkono wako kiulaini kabisa. Naweza kuona kamba yangu sijaishika kwa nguvu, unaona iko huru kabisa. Kwa hiyo nitatembeza mkono wangu kwa kukwepesha hizo kamba, kwa maana ya kupitisha juu na chini, juu na chini, wakati kamba yangu iko katikati ya kidole hicho cha shahada na dole gumba. Namna hiyo, namna hiyo. Hapo ni tunakwenda kuzivuta ya upande wa kupanda juu, hii kule kwenye kitako chetu kuweze kuonesha pembe nzuri sana ambayo utakuja kuiona, nitakuonyesha hapo baadaye kwa wepesi zaidi au rahisi zaidi, ili uweze kujifunza vizuri pamoja na mimi. Ni darasa huru ili niweze tu kushare na wewe upendo huu, uweze kujitengenezea pia kipato ukiwa umekaa tu sebuleni bila shida, na wateja watakufuata wenyewe. Maana vikapu hivi ni bora kabisa na ni tofauti na vikapu ambavyo umewahi kuviona sokoni. Tunavuta, kisha tutavuta hizi kamba zinazozunguka kulia, tutavuta ili ziweze kubana pia zisiache nafasi, lakini vile vile na kufanya kikapu chetu kiweze kuwa na uwiano mzuri kutoka chini kwenda juu, kwa maana kutoka kwenye kitako kwenda juu kwenye kingo za kikapu chetu. Namna hiyo tutavuta namna hiyo. Baadaye nitakuonyesha kwa urahisi zaidi, kwa wepesi zaidi, ili uweze kutazama na kujifunza pamoja na mimi. Naam, baada ya hapo sasa tunakwenda kukunja, kutofautisha kikapu kitako na kingo za kikapu chetu kwa maana ya kimo. Kwa hiyo tunakunja hivyo. Kisha hatua inayofuata pia, ukifika mwisho kwenye pembe utarudia tena hatua ile ile ya pili tuliyoitumia kuvuta kamba na kufanya kamba zetu ziweze kushika vizuri huku chini namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kisha tutafuata kulia pia, kwa maana ya kamba zinazozunguka kikapu chetu. Tutavuta hapo ili kuweka pembe yetu nzuri, maana hapo inakuwa zimeacha nafasi. Naam, tutavuta, unaweza kuona hapo matokeo yake. Ukivuta na inajipanga vizuri kabisa kikapu chetu hapo, kamba zake zinajipanga vizuri kabisa na kuweka uwiano na msawazo kabisa mzuri wa kikapu chetu kutoka chini kwenda juu, na hakitaonyesha kwamba kina tumbo katikati wala kuwa na dosari ya aina yoyote ile. Kisha baada ya hapo tukishavuta hapo, tutakunja tena kikapu chetu kama unavyoweza kutazama vizuri sasa. Tunakunja namna hiyo ili kuweka kitako vizuri namna hiyo. Kisha hizo zote kamba tutaendelea na utaratibu ule ule kuzungusha mpaka mwanzo pale tulipoanzia. Kama unavyoweza kuona sasa, hapo ndo mwanzo tulipoanzia na tumepafikia sasa. Tunahitaji kuunganisha kikapu chetu ili kiweze kuonekana sasa ni kikapu. Fuatana pamoja na mimi ili uweze kujifunza na kuelewa vizuri zaidi. Ile tuliyoikunja tunaichomoa namna hii, tunailaza hapo juu ya kamba inayofuata, kisha hii inapita hapo juu ya hiyo kamba, na tulikunja ili kusudi iwe rahisi kuishika na kuipata, vinginevyo tungeweza kuitafuta kwa ndani, jambo ambalo linaweza likasababisha tukatumia muda mrefu zaidi. Namna hiyo.
Na share upendo pamoja na wewe, lakini na wewe share upendo pamoja na rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako. Share channel hii ili na yeye aweze kujifunza, na mtakapojifunza pamoja ni rahisi pia kumsaidia ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako kuongeza kipato pia, na maisha yakaendelea, na hata kusahau atakukumbuka daima katika maisha yake. Na kazi za mikono waweza kumrithisha mwanao, waweza kumrithisha pia mtoto yeyote unayemlea, asipate tabu katika maisha yake, maana fedha zitakuwa mikononi mwake. Karibu uendelee kufuatana na mimi, unaweza kutazama jinsi tunavyotengeneza vikapu hivi. Tunaendelea kuunganisha hapo na kuonyesha kwa uzuri kabisa ili uweze kuona namna tunavyounganisha kikapu chetu hapo na kisikupe tabu kabisa. Ni kazi ambayo ni rahisi na unaiweza ikiwa tu utakuwa na moyo wa kujifunza na kutokata tamaa. Hakuna kisichowezekana, inawezekana kabisa. Hivyo fuatana na chaneli hii ya Bwire Ufundi Vikapu uweze kujifunza pamoja na mimi. Mwisho wa siku mimi na wewe tuweze kutengeneza kipato kwa kuuza vikapu hivi katika masoko yaliyopo karibu na sisi. Unaweza kuona ni kikapu cha kawaida, lakini na kuhakikishia mpenzi mtazamaji, hiki kikapu sio cha kawaida, ni kikapu tofauti kabisa na vikapu ambavyo umewahi kuviona katika maeneo yako unayoishi, kwa maana ya soko lililo karibu na wewe. Hakikisha tu na subscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kazi nzuri kabisa inayokuja. Unaweza kuona fedha ipo mikononi mwako, lakini vile vile si kila kitu ni cha kununua sokoni. Endelea kujifunza pamoja na mimi uweze kufanya mambo makubwa kama haya. Naam, hapo sasa tumeweza kuunganisha kikapu chetu. Hatua tulizozipitia huku ndizo tutakazozifanya pia na hapo. Kumbuka hapo sasa ni hatua nusu, kwa sababu mwanzoni tulianzia nusu ya kikapu na hapo sasa tunakwenda kuvuta pia nusu ya kikapu. Maana ile nusu ya kwanza tulikuwa tumekwisha kuivuta. Tazama, ukivuta kinachotokea hapo kwenye kitako cha kikapu chetu kinavyotokea ni nini? Unatazama, kuna mvuto unaotokea hapo chini, na sio mvuto wa muonekano, bali ni kuvutika kwa kamba zetu. Unaweza kutazama na kufanya kikapu chetu kule mwanzoni kisiweze kuacha nafasi hata kidogo. Unaweza kutazama.
Hapo tayari tulishavuta awali kama nilivyokwisha sema, na sasa tuna huku tunavuta upande huu. Unaona hapo kuna nafasi imebaki, kwa hiyo tunavuta pia kwenda kulia, kwa maana ya kamba zetu za ulalo. Unaweza kuona kikapu chetu kinajipanga vizuri. Mpenzi mtazamaji, unatazama kinajipanga vizuri hapo. Kwa hiyo tutavuta kamba zote ili kikapu chetu kiweze kujipanga vizuri, na mteja atakapokiona tu, naam, ashawishike na kukubali kufanya mbadilishano wa fedha na malighafi hii na mali hii, nisiseme malighafi hii ni bidhaa kabisa, na bidhaa hii ni nzuri. Naam, unaweza kuona sasa kikapu chetu kinaweza kusimama, lakini kabla ya hapo tunakwenda kuweka hizi kamba zote zizunguke mpaka kufikia hatua ya mwisho namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo zote zitazunguka namna hiyo kama unavyoweza kuona, tutazizungusha zote hizo namna hiyo. Naam, hapo tayari kamba zetu zimezunguka. Sasa tunakwenda kukata kwa maana ya kumalizia hapo, na hiyo kamba itaingia kwenye hiyo kamba nyeusi unayoiona mpenzi mtazamaji, na hivyo tunakwenda kuikata kama robo tatu ya kamba nyeusi hiyo mwishoni, ili tutakapoizamisha humo ndani isitokeze upande wa pili. Nadhani utakuwa umenielewa, na kwa vitendo sasa unaweza kutazama hiyo kamba tutaizamisha hapo kwenye hiyo kamba nyeusi na haitatokeza kule mwishoni, kwa sababu pia tumeikata kwa kuikadiria vizuri. Hivyo hizo zote tutazikata kama tulivyofanya hizo kamba mbili za kwanza. Naam. Na sasa ni hatua nyingine tena, kama unavyoweza kuona kikapu chetu sasa kinasimama. Tunakwenda sasa kuweka kingo za mdomo wa kikapu chetu vizuri, ili ziweze kuwa imara hata tukibeba mzigo kisiweze kuteteleka kwa namna yoyote. Tutachukua kamba nyingine nyeusi, hata kama hautapima, lakini unaweza kupimia hapo hapo ikazidi kidogo, kwa maana kwamba lazima ipishane kidogo. Tutaipitisha humo kwenye hizo kamba tulizozikunja mara ya kwanza, na hizo kamba zilizokunjwa mara ya kwanza ni moja, unaruka moja, nyingine imekunjwa. Kwa hiyo hapa tunatengeneza kamba yetu ili kuweze kuingia vizuri kwa wepesi zaidi ndani ya mzunguko huo. Itapita hapo kama unavyoweza kuona mpenzi mtazamaji. Na tunamalizia sasa hapo, tutaiweka tu kamba yetu namna hiyo, na hapo sasa ndo mwisho, tumemaliza, imezunguka yote hiyo. Tunachukua nyingine, kamba nyingine, maana yake hapo juu kwenye kingo lazima zipite kamba tatu. Hiyo ni ya tatu sasa, na yenyewe utapima tu na kuacha maungio ya kiasi utakachoona we mwenyewe. Hii yenyewe haitapita humo ndani, badala yake itapita hapo juu. Naam, itapita juu hapo, alafu tutabana na kidole chako ili hiyo kamba inayojikunja sasa iweze kupita kwenye kamba ya pili kutoka juu namna hiyo. Sio, utaivuta chini ili kuweka msawazo pia kwenye kitako chako kule.
itaibana hiyo kamba kama unavyoweza kuona hivyo, namna hiyo. Endelea kutazama. Naam, hapo sasa tumefikia hatua hiyo. Unaweza kutazama sasa hizo na zenyewe unaziingiza tu kwa kushuka chini, kisha utazikata namna hii kama tulivyokata mwanzoni, namna hiyo. Unaweza kuona utazikata zote mpaka mwisho, na sasa utaweza kuzamisha namna hiyo, zamisha tu namna hiyo, ili kikapu chetu sasa kionekane ni bora na maridadi kabisa. Utazungusha pote. Na baada ya kumaliza sasa kukata hiyo, tutachukua seti nyingine, seti ya inayofuata itakuwa na kamba kama ilivyokuwa nyeupe 90, sentimita 90, nyeupe 6 na nyeusi pia 8, lakini safari hii zitalingana urefu kama zilivyo. Upana hizi kamba hizi tunayo seti tunayoweka sasa, hii unayoona tunaweka sasa ina upana wa milimita 6, na hizi zingine tulizotumia mwanzoni kupanda juu na kuzunguka kikapu chetu zilikuwa na upana wa milimita 12. Kwa hiyo kamba tunaigawanya mara mbili. Kisha hapo sasa tunaingiza kamba ambayo ni nusu ya kamba iliyokwisha tangulia. Hiyo inayopanda juu yake ina milimita 6 na hiyo ya chini tuweka awali ina upana wa milimita 12. Kwa hiyo tunayopitisha juu ni nusu ya hiyo iliyo chini yake. Fuatana na mimi uweze kuona ni nini ninakwenda kukifanya. Kikapu bora kabisa.
11. Unaweza kutazama hapo. Kwa hiyo tutaishia hapo kwenye hiyo kamba nyeupe. Hizi kamba tatu za mwisho hatutapitisha kamba nyingine ya pili ambayo ni nusu. Kwa hiyo kikapu hiki kina mizunguko ya kamba mara mbili. Ya kwanza ambayo ni kamba nzima yenye upana wa milimita 12 na ya pili ambayo ni nusu yenye upana wa milimita 6. Ni kikapu imara, hata ukibeba vitu vizito namna gani hakiwezi kupasuka kwa sababu kina mizunguko miwili ya kamba ambayo pia maungio yake hayako sehemu moja, maungio yako sehemu tofauti. Na unaweza kuona huo ndio mstari wa maungio utakavyokuwa baada ya kuzizungusha hizi zote, zitakuja kuungana kwa kupishana namna hiyo. Kwa hiyo na zenyewe zitaishia mbele yake kidogo, lakini pia kwa kupishana hazitakuwa na maungio ya sehemu moja. Utazungusha namna hii zote kama kawaida. Na hapo tayari tumezungusha sasa kamba zetu, imebaki tu miisho ya kamba zetu hizi, vipande vifupi vifupi baada ya kuwa zimezunguka. Na utaona sasa tunakwenda kumalizia kwa kuzipunguza namna hii. Hii tutakata hapo, kisha tutazamisha kama tulivyokuwa tukifanya katika hatua zingine zilizokwisha kupita. Baada ya hapo tutachukua seti nyingine ya mwisho ambayo hii ni seti yenye kamba zenye urefu wa sentimita 19 lakini upana wa milimita 3. Kwa hiyo ile nusu pia tunaigawa tena kwa mbili, badala ya milimita 6 tunapata milimita 3 zenye urefu wa sentimita 19, nyeupe ziko 20 na nyeusi ziko 20. Naam, sasa tutapitisha, zitapita katikati ya ile kamba ya kwanza ambayo ni milimita 12 na kamba ya pili tuliyopitisha yenye upana wa milimita 6. Kwa hiyo kamba yetu itaanzia hapo ambapo hatujapitisha kama milimita 6, kisha itapita hapo sasa kati ya milimita 12 na milimita 6. Namna hiyo itapita humo katikati, na sasa unaweza kuona tunaweka nakshi nzuri kabisa katika kikapu chetu hiki, na nakuhakikishia mteja atakapokiona kwa mara ya kwanza katika maeneo yako, mpenzi mtazamaji, atashawishika kununua kikapu hicho, maana hakuna mtu asiyependa kuwa maridadi, na kikapu hiki kitakufanya au kitamfanya mteja wako aonekane maridadi anapokwenda sokoni na anapotoka sokoni, ama kumtazama mgonjwa au hata kumtazama ndugu jamaa na rafiki. Tazama kitakachotokea baadaye, itakuwa ni kikapu kizuri kabisa na bora. Naam, hapo tunakata namna hiyo, na hivyo tutaendelea kuweka kamba sasa nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe mpaka mwisho. Namna hiyo kama unavyoweza kuona sasa tumekwisha kuweka upande wa kwanza, zimeanzia kulia zinaenda kushoto kama unavyoweza kuona. Sasa tunakwenda kuweka kuanzia kushoto kwenda kulia ili zipishane hizo kamba zetu. Tunaanzia nyeupe tena, ilipopita nyeupe ndipo inapopita nyeusi kama unavyotazama mpenzi mtazamaji. Ilipoanzia nyeupe ndipo tunapoanzia pia nyeupe namna hiyo. Utaivuta kama tulivyofanya awali, kisha itazama hapo ndani kidogo, kisha iache ili isiwe rahisi kuchomoka kwa mazingira ya namna yoyote ile. Na mtaendelea kama unavyoweza kuona namna hiyo.
Hiyo hata tukiiacha tutaikata baadaye, haina shida. Nafuata nyeusi, kisha baada ya hapo nyeupe, nyeusi, nyeupe, nyeusi, nyeupe, na unaweza kuona sasa ua letu linaanza kuonekana
Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, na kusii usiache kufuatana nami. Subscribe chaneli hii kisha bonyeza alama ya kengele ili nitakapoweka kazi nyingine uweze kupewa taarifa kwamba Mr.
kama unavyoona hapo.
Bwire ameweka kazi nyingine katika chaneli yake. Karibu, tunashare upendo. Endelea kufuatilia video yangu.
Naam, sasa kikapu chetu kimekamilika, na kusihi mpenzi mtazamaji ufuatane nami katika video zangu zinazofuata. Natazama kikapu sasa kinapendeza macho, na mpenzi mtazamaji, mteja wako atafurahi na atapenda kurudi tena kwa ajili ya kununua kikapu katika soko lako. Karibu, asante sana, endelea kufuata.